Ni katika makambi ya mtaa wa Bwanga eneo la Makurugusi. Tunaendelea na vipindi mbalimbali na leo hii nimebahatika kufika katika darasa la vijana, na darasa la vijana ni moja ya darasa ambalo hata mimi binafsi huwa ninabarikiwa sana ninapohudhuria darasa hilo. Na leo hii nitakupatia fursa, ndugu mtazamaji na msikilizaji unafuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu ya YouTube, nitakupatia fursa ya kusikiliza mambo mawili matatu kutoka kwa vijana hawa, na tutapata fursa ya kuzungumza na mwalimu wao maneno mawili matatu. Hivyo usiache kuambatana pamoja nasi, karibu. Na tayari tumeshafika kwa mwalimu wetu hapa. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, habari ya leo?
Salama kabisa, na furahi kuwa pamoja naye siku ya leo.
Asante.
Labda nipende kufahamu mambo machache kutoka kwako. Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Mika Matias Malemo, ni mwinjilisti katika conference yetu ya Magharibi mwa Tanzania ambayo inachukua mkoa wa Tabora, inachukua mkoa wa Kagera na mkoa mmoja wa Kigoma.
Ndio. Sawa, nashukuru sana kukufahamu na ninafurahi kukufahamu.
Amina.
Kwa majina mimi unayeongea pamoja nami naitwa Samuel Bureta, ni mtangazaji katika YouTube channel inayopatikana kwa jina la Buretta TV. Na ninafurahi sana kuwa pamoja naye siku ya leo. Labda nikuulize katika darasa hili la vijana, kwanza kwa nini ulichagua kufundisha darasa la vijana na usingeenda kufundisha darasa la ndoa?
Amina. Tunapofika kwenye makambi hususan katika kambi hili la Makurugusi, kambi ambalo limekuwa na mwitikio mkubwa wa vijana pamoja na wazazi wao kupiga kambi, kupiga mahema kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya vibanda. Tulikuwa wachungaji wengi, nilikuwepo mimi, alikuwepo Pastor Musa Sahani, lakini pia tukiwa na kiongozi wetu Pastor Bureta kutoka mtaa wa Biharamulo na mchungaji mwenyeji Pastor John Mwang'imba. Tulipokuwa katika jopo lile, ni lile jopo la wachungaji liliamua mimi kunituma katika darasa hili la vijana pamoja na Pastor Musa Sahani.
Nashukuru sana. Inaonekana kidogo wewe ni mzoefu wa darasa hili la vijana.
Ni kweli kwa sababu nimefanya shughuli hizi muda mrefu na kwa mwaka huu nimebahatika mpaka dakika hii nimemaliza hili kambi ambayo ninaenda kulimaliza kesho, itakuwa ni kambi la tatu, ikiwa nimetokea kambi la Buzirayombo nikaenda kambi la Nyantakala katikati ya liko mtaa wa Nyakanazi, na pote huko nilikuwa nikihudumu katika darasa la vijana, na hapa tena nilikuwa nashughulika na idara na darasa la vijana vile vile. Kwa hiyo na uzoefu katika madarasa haya, kwa sababu vijana wenyewe wameniongezea mahitaji yao na changamoto zao, na kwa kuzungumza nao, kubadilishana mawazo, nimejifunza mambo mengi ambayo haya yatakuwa nafikiri kwamba yameniwekea na kunijengea uwezo wa kwenda kutatua changamoto za vijana na kuzibeba pia kuzipeleka kwa wazazi, ili angalau vijana wetu waweze kufikia malengo yao ambayo wao wanafikiri kwetu sisi wazazi tunawakwamisha ili wasiweze kuoa na kuolewa.
Oh. Oh, ubarikiwa sana mtumishi.
Amina.
Labda katika darasa hili hapa ni changamoto gani ambazo kidogo umeona vijana wanakumbana nazo na ni kwa jinsi gani pengine uliweza kuwasaidia vijana hao japo kwa ufupi tu?
Changamoto ni nyingi, ninaweza nikasemea changamoto kama tatu. Changamoto ya kwanza, vijana wanalia na swala la mahari. Mahari limekuwa tishio na limekuwa swala gumu zito ambalo linawaelemea, na ukizingatia kwamba tuna vijana wengi kutokana na ongezeko la idadi ya watu duniani.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu hiyo changamoto ya mahari imekuwa kubwa, na wamejaribu kuuliza maswali mengi kuhusiana na swala la mahari, wakidai kwamba katika Biblia Adamu mwenyewe hakutoa mahari, na wapo watu ambao walioa, lakini kama vile Isaka naye aliozwa lakini hakutoa mahari, ila alitoa zawadi yule aliyemtuma. Imekuwa changamoto, lakini pia nimewasaidia vijana kwamba swala la mahari katika Biblia ni swala la kipagani, na ilikuwa ni kama faini ambayo walikuwa wanatozwa watu waliofanya mambo vibaya kwa mabinti. Mfano yule jamaa aliyembikiri Dina alitozwa mahari, na pamoja na hayo mahari ni swala ni kama faini.
Mm.
Sasa haiwezekani na haingii akilini mtu anayetafuta mwenzi wa maisha ambaye watakuja kuoana na kesho tena wawalee na kuwatunza wazazi wao, halafu apigwe faini wakati anatenda jambo jema.
Oh, asante sana mwalimu.
Hili nimelibeba kama swala ambalo nitalipeleka pia kwa wazazi na wachungaji, tutaendelea kuwaelimisha waumini ili wasiliweke kipaumbele. Hilo ni jambo la kwanza.
Sawa sawa.
Jambo la pili kwa ufupi kabisa, ambalo nalo limekuwa ni kigezo kikubwa katika upande wa vijana kukosa kutofikia malengo yao hayo, wamekuja na hoja nyingine ya muhimu. Wanadai ya kwamba wasichana mara nyingi wamekuwa wakiwakataa wavulana Wanawakataa kwa sababu wengi wanatafuta position, zile nafasi, wanataka wenye hela, matajiri. Lakini hili liko katika pande zote, kwa mabinti na kwa vijana wa kiume. Haya tumejaribu kuyaweka vizuri na nimewasaidia kwamba ni vizuri vijana wetu wajenge, wawe na uchumi wao, wawe na biashara zao, maana haiwezekani kuchukua binti wa mtu na wakati huo huo uchumi uko vibaya.
Asante sana mwalimu, labda ngoja nijaribu kuzungumza na wenyewe vipi kuhusiana na changamoto zao na darasa lao lilivyokuwa. Asante sana mwalimu, ubarikiwe.
Barikiwa.
Asante.
Amina.
Na ndugu mtazamaji wa Buretta TV, nimebahatika kukutana na binti mmoja hapa ambaye alikuwa ni mhudhuriaji mzuri sana wa darasa hili. Nimebahatika kumuona tangu mwanzo, tangu nimefika katika eneo hili na hata mwisho leo hii, siku ya mwisho. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Dina Simoni, ni mshiriki wa kanisa la Msasa.
Ndio. Asante sana. Katika darasa hili wewe binafsi ulijifunza nini, kitu ambacho kimekufurahisha sana?
Nimejifunza masomo mengi ikiwemo kutafuta wachumba na kadhalika. Pia nimebarikiwa sana kuhusu na haya masomo.
Aha, kwa upande wako unaonaje? Je, kambi liishi au unatamani liendelee tena hata wiki nyingine mbele?
Mimi ninavyotamani hata liendelee.
Amina, ubarikiwe sana.